Yeah. Okay. Inashangaza sana kuona taifa la leo lazidi kudidimia, nalo taifa la kesho twazidi kuulizika. Oe. Okay, Lungos no jina walinipa mashabiki. Mosmos haraka sina, alimradi siteteleki. Teke kwa teke sana, yote kuimarisha mziki. Mbona taifa la leo tunazidi kuulizika? Nasikitisha, kijana form 4 anamaliza tu alafu anajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Oh, tunajiumiza, sijui chanzo nini. Niulize serikali, niulize wazazi ama niulize wenzangu vijana wa kaazi. No, sijaelewa. Labda chanzo sijui ni nini ama ni ukosefu wa kazi. Okay, mitihani tunayopitia hapa kitaani naona ni mingi sana. Naona vijana wanamaliza shule wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Oh, Mungu saidia taifa la kesho lisizidi kudidimia, kwani la leo hilo lishaharibika, ila la kesho yasikitisha twalizika. Inauma sana.
Yeah. Nivutapo taswira wallahi nakosa dira, nini kinatawala kwenye huu mduara? Mara maandisha Kurani kuonekana kwenye chakula. Haya ni maajabu gani? Binadamu tunageuka chura, wanalala na wanyama wasijue nini madhara. Viongozi dini lawama, madada tumbo zinafura. Elimu dini vipi tena umefanya biashara, imani imerudi nyuma, hamtambui muhimu wa sala. Wanalala na wanyama sijue nini madhara. Yeah. Dini wanaikosa, nini nimewakosa? Wananiona mbuzi au vipi? Nini nafanya? Sikia nachokwambia. Dini kama ndio hivyo zinatupanda na kwa maneno ndio hivyo kama tunasonga. Mara Mejo na babake, Isa na kakake, nani na nani na wote wote wanafanana. Ukicheki dini ni moja, lugha ni kabila. Sasa kipi tunafanya wote, mbona tunakosana?
Yeah. Oh. Okay. Oh. Maisha kitendawili kuna wa kukitegua kila nitakapozaliwa katika dunia lawama la twangukia. Wapo walofumba macho, wapo waloyafumbua, wapo wenye maisha msoto, wapo wanaojivunia maisha njia ya miba, kuipitia shida, kuipasi mitani, uvumilivu, subra. Je, kuna tofauti kati ya tajiri maskini? Na ikiwa ipo tofauti nieleze asilimia gani? Nacho tambua mimi tofauti amani na dini. Matajiri mani zao za wasiwabudu pesa, maskini wala wanani bado wazifanikisha shapata ya fikra haya, watoto wanavyotupwa, besho wanavyofanyika, urembo wa kununua, bangi tuloumbwa nayo ya Maulana twaikosoa, wanaume na geuzana na maumbile tumemudhi Maulana, kwa nini tusiteseke? Walouawa kwa visu, walouawa kwa risasi, na si muda umefika, kesho za fufuka nafsi, dhulma za madaraka, vita vya kikabila, hatuna cheche zamani, dini zimeingia hila, kiwa hatupendi tabu, zimetuchosha ghadhabu, mbona tupigi magoti na Mola tukamwabudu? Jie.
Jamaa noma sana ndani ya Ukunda. Ni hip hop teke teke. If you love hip hop teke teke, you love Kala Moto. Kali nalo ongeza joto, sio kwa watu wazima mpaka watoto. Keep it up on Teke Teke Hip Hop.
Yeah. Round tatu nimekoa. Yeah. Bwana ndio. Ya leo kali. Yeah. Yeah. Imetokea kuwa niko na washikaji ambao wakushua. Jamaa wananikumbusha kala mashaka na kitu sua. Jamaa ambao mpaka sasa bado wako street wanatanua, alafu vizuri wanapenda kupasua. Vipi? Wengi wanajua kwamba niko ndani ya Ukunda. Hizi ni bari ambazo kila siku tunadunga. Mamsizo wanaulizana mbona tunajuaga kutunga. Washikaji wamesit down wanasikiza. Ina maana kwamba sasa wanatafuta paka visa kwenda Maulaya kutafuta kazi ili upate maradhi. Si maradhi ni malaji nyumbani, kwa sababu kuna wazazi na mitani hakuna kazi, majambazi wamezidi. Wengi wanauliza kwa spidi, hapa kuna watu kibao paka magaidi, sio street hii. Wengi wanajua kabisa tuko kwenye TV na tuko live hivi na positive kama HIV. Niko na washikaji ambao wako simple real, hakuna fake kama Avril. Wanajua kabisa hizi ni zile zinaitwa freestyle, mitindo huru mpaka wanatoa mama this month.
Canal bila tawa. MCs wanajua MCs hapa, wengine wamekuja na nyumbani hawaja nawa, wengine wanapagawa, mimi mwenyewe nakula dawa zamani zile, sasa nalala chini na chawa. Mama ananipagaisha, nauliza mbona sasa mwanangu haujatoka tambawa, vipi nitakwenda kwa Mugabe na wa Museveni na kila siku anapigana, mimi bado sio cheni. Ma MC wanajua tunakuwa hapa kila siku tunatafuta hizi riziki, ila bado dhiki na tusaka saka. Sai tota ameshakufa, RIP kakangu kaka. Wengi wanajua kabisa mademu wanapendaga talaka. Hizi ni habari ambazo mpaka sasa pia unazipata. Kuna karata, kuna washikaji wanakulaga bata, kuna washikaji mpaka sasa wanatembea bila sapata. Hizo ni habari tu, habari juu, ukiwa chini basi jua tuko hapa East Zoo, niko na wanangu ambao mpaka sasa simple. Wengi wanasema ule jamaa na dimples. Ah, sio kama Omi wanajuaga. Hapa tuko na washikaji ambao wanapenda sana pizza lakini hatupati baga. Wengi wanasema jamaa yule kando anafanya kazi ya boda boda. Meneja kazi kama hii, wengi wanajua kabisa si ni kioo cha jamii, sio kioo cha jagwa wala kioo cha mtu yoyote anakitumia akiwa nyumbani ana madwa. Ma MC wako wapi? Wanajua kabisa tunatafuta ngapi, hatuna sura mbovu kama Mungiki. Wanajua kabisa hapa marafiki hakuna msaliti ama yuko hakuna. Wengi wanajua tunavuna, turudi nyuma, tunatafuta ma MC watu wakufika wana kuma. Sio mimi nimesema, naona huruma. MC wanapiga nduru kaguma. MC niko na guru na niko hapa ka Kenyatta Uhuru. Sasa sitoe ushuru, nina dili kama hizi. Wengi wanajua kabisa kuna Jay-Z, Kendrick Lamar, mwanangu ambaye yuko na 16 bar, hajashuka kama Escobar. Ukiwa tuko hapa tumelewa machang'aa, tunatafuta chapaa, ukicheki leo sheli kesho bar. Hizi ni zile wanaita gali. Ma MC wanajua tuko gali, lakini mpaka sasa kuna ugali, kuna madawa ambayo yanakuja na wana serikali wanasema ni biashara, bia na ishara. Na maana akiwa hapa wanga sisi tuna kwala kwala kwala. MC wanajua kabisa tuna kipa imara, sijakuwa na kipara, lakini mpaka sasa ishara inaonyesha kabisa kwamba jamaa wengi wameadhirika, lakini hii ni hali ambayo inatoofisha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuwakilisha. Amen, amen. Round 2 inakwendaga na inaanza kama hii. Twende Rap Kid.
Check. Sikia. Wanashinda kutafuta, wanakesha kutafuna hela haina cha mchezo, wana hustle kila muda. So I'm switching the floor and I'm going in bar. I'm oh huh, so real, no fake. Couple niggas still real. I got niggas right here that sound real. Rap it to the street, now you know that we going in, breaking all the doors now. And I'm feeling now, yeah, I am feeling these things like I do it now. The time's moving, yeah, we still breathing, yeah, we still praying to the God just to bless me. Rapping my team like I did you. Yeah, doing these things 16, I'm going in. Feeling fresh with my nigga right here, doing this thing freestyle like I'm right here. Right here, now we do it right here. Never floor on the beat, we do it right here. Killing every beat, doing every scene, rapping my street, doing my thing. Never triple B going in, doing my thing. How you see? Camera rolling. These niggas using record, they got no option now. We doing these things just to save it. Off beat, I'm getting back, going in, doing this thing like 16, so fresh. Rapping my team DG, hold back, check, check. Feeling alright with the bars, going alright with the rhymes. These niggas crazy, and I'm right. Yeah, I'm never wrong, I'm always alright. So, feeling the prayer to my God, and I'm rapping to my street, and I'm rapping every soul. And I know when I work, and I'm doing everything, but I keep up the talk, so rapping to my scene, and I'm going right. Doing everything, and I'm sounding right. Doing everything and I'm going right. Never had the thing, never losing, and I'm sounding right. Rapping and I'm doing thing. Yeah, I never lose the thing. Yeah, I was rapping since I was young, I'm doing it. Yeah, I never coming out. Yeah, I'm still going it. Yeah, I keep it doing my thing, I never losing it. I got a patience till I make it. Never use this thing when I make it. Dream chaser like I'm DC, but you know, and I'm rapping that DJ. Yo nigga, yeah, you know it. Yeah, we never lose the thing. Yeah, we still rap it.
Still rapping.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Maundu aa ndiũmenda nũndũ ndatina kwa nĩnakũtavya ndienda. Maũndũ aa nĩmenda ndatina kwa nũndũ maũndũ nĩngũmenda nũndũ matawalo aa ma kũlevya ndiũmenda. Andũ aa nĩmamilwa nye ndiũmenda. Kĩla matukũ onthe manakwa na kũnywa akwa naoka mami nenge mbesa ii nũke nĩnywe haki nenge nakwa mami nĩnywe.
Ndawa ii nĩsyamila nye ndyĩsĩ naminie sukulu mbesa ndyakwata nye nakwa nakwata nye nakwa nakwata mbesa ii ndyĩsĩ nĩsitwava nundu nakwatana na male, nakwatana na mauzo, nakwatana na moto, nakwatana na massive mauzo Kala Moto cameraman onthe moka mambosa masivu nĩ ilie nthi nĩmandavya nakwa nĩ ulithi mambia nuke vanye nakwa nĩmilwe mambie matalwa Uhuru wikata Waiguru wikata andwa nĩmokwa no matetheesya nakwa nĩnamina maũndũ aa no moka Kalonzo wikata nye nĩnamina no ndavya maũndũ aa nĩnamina nye nĩkĩ nĩnaminie sukulu ĩyo nĩnoka nĩnatw'ĩka maũnga teja nye nĩkata nye ndiĩsĩ nĩmina maũndũ aa nĩkata. Tumwana twitu tuthelela kuo motani, tumwana twitu tuthelela kuo motani, no mumatethya no mumanenga mbesa imwe kuya 790 50 million 200 million no munenge kila Mukenya milioni umwe umwe andu a ningumamina nye ndienda mende yo.
Yeah, wagwan. Okay. Hii life ni tight. Okay. Life ni tight. Hata nikipita mtaani wanasema na smell more than feces. Hata demu wangu nowadays na miss zake kisses. Drug ni noma, inaharibu paka wenye wanasoma. Inauma hata zaidi ya ngoma, ukikosa unaweza umwa hata zaidi ya homa. Ni lini hii drug itastopiwa ama itafika kwenye conclusion eh? Life is not durable eh? Jamani, tusaidieni, tupige chini miadarati au vipi? Shika guru.
Yeah.
Boy Guru kazi popote kimistari usigope na wachafua sura kwa tope. Maisha yanakwenda na so lazima mimi nikope. Moja kwa nunge mashabiki wanani force mistari yangu nitunge. Manabii wa uongo nao wamekuwa wabunge ndio nawapeleka mbio. Boy Guru ndio tishio. Wengine vishutio vya mafala wanaiga paka staili za kulala. Wanagongea sigara na kuinvite off. Sasa kumbe nini? Dakika 90 watu wote kimya kama jeshi. Alozama msikitini anawika kaka Dazlah, siyo siri ila fuko mope karizla, sio vizuri kiburi na hasira, amna bongo Magufuli, ila tambua Kala Moto lezi visho gali kumwona guru piga nduru kama mmemwona Uhuru. Niko kama niko kama dula wangu nipe teke teke yeah.
Ye bwana, ndio leo kali nimekwambiaje? Nimekuja Ukunda, alafu imetokea kwamba nina raha zaidi, nimepewa zawadi. Washikaji wanaharibu ukuta, si kuharibu, wanafanikisha ukuta na Hip Hop Teketeke. Ina maana Hip Hop Teketeke inaingia mitaa kwa mtaa mashinani. Jamaa ameamua kuandika Hip Hop Teketeke, muione live. Hii ni graffiti ambayo ni one element of hip hop. Na jamaa hapa tuna Bob Marley ambaye jamaa anakuwa kama Darling Marley, jamaa anawakilisha Rasta man everyone. Alafu na mshikaji mwingine anajua kupinda sana. Au sio? Hawa jamaa they are doing the best man. Hii ni hip hop na hii ni graffiti, Hip Hop Teketeke. Peace man.